Nimeshaizima, nimeweka airplane mode.
Lusako, na simu yangu na kuna kodi naizima, kwa hiyo utanikumbusha kuiwasha nisije nikasahau.
Ndule. Ndule tu. Aha. Ya, habari za asubuhi ndugu zangu wanahabari pamoja na Watanzania wenzangu, mawakili, wazee kwa vijana, wote wanaonisikiliza asubuhi hii kupitia online TV, hususani Jambo TV, na kitu cha kuzungumza ni kutokana na haya yaliyojiri katika mchakato wa Chama cha Wanasheria wa Tanganyika. Chama cha Wanasheria wa Tanganyika TLS. Chama hichi majukumu yake ni ya kisheria, kuundwa kwake ni kwa kisheria na shughuli zake zote zinaendeshwa kisheria. Hivi karibuni tulikuwa na zoezi la uchaguzi. Hivi karibuni tulikuwa na zoezi la uchaguzi. Na tunapozungumza zoezi la uchaguzi, uchaguzi wetu ni wa kidemokrasia. Na uchaguzi wowote wa kidemokrasia una kitu kinachoitwa qualitative process na quantitative process. Qualitative process inajumuisha hatua zote za kutangaza, mapingamizi, nominations, rufaa za nomination, mpaka kampeni na mpaka kufika siku ya uchaguzi. Hii yote inaitwa qualitative process ambayo inaongozwa na kanuni, sio hisia, mahaba au utashi binafsi wa hekima ya watu waliopewa majukumu mbalimbali katika mchakato huu wa kidemokrasia. Ndugu zangu mawakili na Watanzania kwa ujumla, chama chetu cha mawakili wa Tanganyika jukumu lake ni kufanya kazi Tanganyika. Ndio maana kinaitwa Chama cha Mawakili wa Tanganyika, kwa sababu wenzetu wa Zanzibar wana chama chao cha mawakili wa Zanzibar. Katika utendaji wetu wa kazi na utekelezaji wa majukumu kama mawakili, tuna sura mbili. Chama hiki kina wajibu kwa wanachama wake, lakini vile vile chama hiki kina wajibu kwa umma. Kwa hiyo independence of the bar, accountability, integrity ya Bar Association or National Bar Association ni jambo la msingi katika nchi inayoamini katika mfumo wa sheria. Wakati wa zoezi hili la uchaguzi niliwekewa mapingamizi kadhaa, lakini alipofika kwenye kamati ya uchaguzi mapingamizi haya yaliondolewa, yalionekana hayana hoja, kwa sababu pingamizi la kwanza lilikuwa linasema mimi ni mwanasiasa. Sheria wala kanuni zetu hazikatazi mtu kuwa mwanasiasa, zinakataza mtu kuwa kiongozi wa chama cha siasa. Na muhusika alishindwa kuwasilisha ushahidi wowote mbele ya kamati kuonesha kwamba mimi ni kiongozi wa chama chochote cha siasa. Pingamizi la pili lilikuwa kwamba mimi nilipatikana na kosa la kimaadili. Kwa hiyo sikizi matakwa ya kanuni ya 13 ambayo inasema kwamba sina ethics, yani kiongozi anatakiwa awe na ethics na good na moral, good moral.
Lakini mashtaka mimi yaliyokuwa yakinikabili ni professional misconduct, sio ethical issue. Professional misconduct, not necessarily ethical issue. Kwa sababu ukitaka kujua ni professional misconduct ipi, lazima uende ukaangalie. Je, ni kitu kweli kinachomfanya Mwabukusi kuwa unethical? Ukweli ni kwamba uamuzi wa kamati ya nidhamu ambao ni uamuzi uliotolewa kwa njia ya kunionea ulinihukumu kwa sababu eti nimewakosea viongozi wakuu wa nchi. Hata kama ninazungumza ukweli, sikutakiwa kuzungumza, nitasababisha vurugu. Sasa ujinga wa namna hiyo ukiubeba kama wakili na kuamini ni hukumu halali, nani alikwambia kuna kiongozi wa juu kuliko sheria na katiba za nchi yetu? Kila mtu anakosolewa, kila mtu cha muhimu ni kwamba ninapokukosoa nikukosoe kwa kweli. Mimi msimamo wangu niliadhibiwa kwamba ni unethical eti kwa sababu nimewakosoa viongozi wa juu, lakini mimi sikuwakosoa viongozi wa juu kwa kuwaonea. Nilisema kweli, na ndio msimamo wangu kwamba mkataba ule wa IGA uliosainiwa kati ya Tanzania bara na Dubai ni mkataba unaoiba rasilimali za Tanganyika kinyume cha sheria, full stop. No discussion, no compromise. We don't argue law. It says, it says. Kwa hiyo huwezi kunitisha kwa cheo chako au kwa mekanizmu ili niache ukweli. Mimi nilikuwa na koti vifungu. Kwa hiyo kama kweli ile kamati ilikuwa inaniona mimi nina makosa, ilitakiwa kamati ile inionyeshe sheria niliyovunja. Hakuna sheria yoyote inayokataza kukataza viongozi wanaotumia vyeo vyao kuiba katika mifuko na fursa walizopatiwa kijamii. Tutawakemea na nitaendelea kuwakemea kwa macho makavu bila kupepesa. Nchi sio yao na sisi sio waalikwa. Wote sisi tuna haki sawa kwa mujibu wa sheria katika taifa letu. Kwa hiyo hukumu ile mimi nimeikatia rufaa, sijakubali. Na ni onyo, yani onyo, ukishaonywa hukumu ya onyo inaisha pale pale intact. Kwa hiyo kama una ajenda nyingine, kathibitishe kwamba Mwabukusi aliendelea kutukana baada ya onyo. Huyu aliyeniwekea pingamizi alishindwa kuthibitisha mbele ya kamati kwamba huyu Mwabukusi tunayempinga amekiuka sheria, tena amekiuka amri ya onyo au amekiuka adhabu ya onyo. Hakuna pahala popote, hakuna pahala popote alipothibitisha. Alipoulizwa kwamba huyu Mwabukusi amekiuka wapi baada ya kupewa onyo, akatoa klipu ya Februari kusupplement maelezo ya Mei. Kwa hiyo kamati ya nomination ikaona kwamba sina kosa, kwa sababu kuonywa nilishatumikia, ile ni adhabu umeshatumikia. Ukishatumikia adhabu, tena adhabu ambayo haiendani hata na kile kifungu kwamba nimekosea, na hakuna mahali ile adhabu inaniondolea haki ya mimi kugombea, kwa sababu vinginevyo kamati hii ya rufaa sasa inataka kuwaambia Watanzania Mwabukusi amepigwa marufuku kujishughulisha na shughuli zozote za TLS for life. That will be stupidity of law. Hamna sheria inaweza ikatungwa kwa namna hiyo ambayo ikacontinue kumwadhibu mtu hata baada ya mtu kuomba kumaliza adhabu husika. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kamati ya uchaguzi kutoa maamuzi yake, katika hali ya ajabu sikujulishwa uwepo wa rufaa wala sikuwa served na rufaa. Nilipewa taarifa ya rufaa saa 12 kasoro jioni, naambiwa rufaa yako ni kesho saa 3 asubuhi. Nikamuuliza muhusika, mbona sina hiyo rufaa, imetoka kwa nani? Akaniambia nilikutumia kwenye email. Nikasema kwenye email hakuna na sina taarifa. Na ili mjue kwamba kuna ukakasi, wagombea wote, warufaniwa wengine wote, japo nao hawakujibu lolote wala kukiri kupokea kama mimi, hawakuwahi kupigiwa simu. Hawakuwahi kupigiwa simu kwamba kuna rufaa. Kwa hiyo ina maana ile rufaa yangu it was a calculated appeal. Ni rufaa iliyoandaliwa kwa nia mbaya na nikafichwa kuhusu uwepo wa rufaa hiyo.
Nikaja kuambiwa bado masaa kadhaa ya mimi kwenda kwenye rufaa. Nikajua nia yao wanataka nikatae kuhudhuria, waendelee ex parte. Nikafanya tulichofanya, nikajitahidi na mawakili wangu tukahudhuria, mimi nikiwa online na baadhi ya wenzangu wakifika pale physical. Licha ya kupewa muda mfupi, tuliraise mapingamizi kwamba huyu aliyeleta rufaa hana miguu, na mbele ya kamati ile ya uchaguzi ya rufaa, mbele ya kamati ya uchaguzi ya rufaa, mbele ya kamati ya uchaguzi ya rufaa kulikuwa na rufaa tano, sio ya kwangu mwenyewe. Katika rufaa tano zilizokuwepo, rufaa nne zote zilikuwa zinazungumzia issue ya locus, wanasema hawamuoni muhusika, lakini zilikuwa na very pertinent legal issues. Lakini kamati hii ya rufaa ikasema hatuwezi kusikiliza kwa sababu hatumuoni mlalamikaji ni nani, ila wamemtumia wito. Walimtumiaje wito mtu ambaye hawamuoni? Lakini ilipofika zamu sasa ya uamuzi kwenye kesi yangu, wakakubali pingamizi, lakini badala ya kufukuza wakapiga tikitaka, wakaanza kuingiza siasa na hekima zao ambazo hazipo kisheria wala hazipo kikanuni, kwamba for the public interest, sisi ni kama mahakama ya rufaa, tuna nguvu za kurejea mambo, wakati hawana. Ukisoma regulation, they don't have revision jurisdiction, hawana. Wakakaa pale wakaanza kujiconfer power, wanafarijiana, sisi tuna nguvu, tuna mamlaka, kamati ile kule ilikosea, ilifanya nini. Sasa huku kwangu sasa wakaamua, yani wamekubali kwamba yule aliyeleta rufaa hana miguu. Ukishasema yule aliyeleta rufaa hana miguu na wewe huna revisional power, pale ndio mwisho wa kazi. Hakuna appeal tena mbele yako. Yaani ukishasema aliyeleta hana miguu, maana yake hakuna appeal mbele yako. Tu, mimi nawauliza hao wajumbe wa rufaa wamepata wapi hiyo hukumu au hiyo rufaa walioitumia kuniadhibu? Nataka niwaambie Watanzania, kuna magenge ya nje na ndani ya TLS ambaye yanafanya kazi kufrustrate michakato ya kidemokrasia ya ndani kwa lengo la kuwapangia wa mawakili ili viongozi wanaowataka. Nataka kuwaambia I'm fine. I'll never retreat, I'll never surrender mpaka nipate haki yangu. Mimi ni mwanachama in good standing, nina sifa zote za kugombea na sitakubali uhuni wowote unaofanyika. Wamezoea kufanya huko nyuma, saizi nitakataa ndani ya chama, nitakataa nje ya chama kwa mahakama, kwa njia ya kimahakama, na nitawaambia wanachama tuna wajibu wa kukataa na kuboycott uchaguzi huu, kwa sababu ni uchaguzi wa ulaghai unaolenga kuendeleza mfumo wa kuexploit wanachama. TLS haiko accountable, haijali mambo ya nchi, haijali mambo ya wanachama. Ni watu wamejifungia sehemu, wanatafuna michango tu ya watu, hakuna utaratibu. Uchaguzi zinafika, watu wanaanza kuharass watu, kuleta yani wame academicalize zoezi la uchaguzi kiasi ya kwamba ile democratic process haipo. Kuna watu wanaamini wao ndio TLS, wao ndio wana haki ya kupanga nani na nani awe kiongozi kwenye TLS. Mimi sina kosa lolote linalostahili mimi kuzuiwa kugombea TLS. Lakini kwa tikitaka za ajabu, na they are very senior lawyers waliofanya upuzi. Upuzi kabisa, hata mtoto wa mwaka wa kwanza hawezi kufanya upuzi wa namna hii kisheria. And then we are calling yourself a bar association, a fraternity. Usawa gani huu tunaonyesha? Ninatoa wito kwa mawakili wenzangu, hichi kilichofanyika kinatakiwa kukemewa. Wagombea wenzangu, acheni kukubali viti maalum, acheni kukubali kubebwa na upendeleo huu. Onyesheni legitimacy kwamba nyinyi you are member mnao believe in inclusivity, mnao believe in the rule of law, mnaoamini katika uwazi. Kataeni mimi kuondolewa mgombea mwenzangu, tukashindane kuomba kura. Wananiogopa mimi ni nani? Alafu mtu anasema public interest. Public interest gani?
Inayo rise kwenye appeal bila mimi kuwa addressed au kupewa nafasi ya kuaddress. Wanasema wao wana mamlaka for public interest. Public interest. Watu wazima kabisa. Public interest inatoka wapi kwenye haki yangu ya kikatiba? Mimi nina haki ya kikatiba, nina haki ya kisheria, nina haki ya kikanuni. Tunafanya shughuli, tunalipa michango millions of money kuendesha TLS, halafu watu wahuni wachache wanakaa wanavuruga sheria zilizowekwa, wanavuruga kanuni zilizowekwa, wanavuruga taratibu zote za uchaguzi kwa maslahi binafsi. Kwa mujibu wa kanuni ya uchaguzi, regulation ya 52, hawajakosea. Ni kwa sababu they think they own TLS, they own us, so they want to do whatever they want, kusubjugate, kutuponda ponda na kutudogodesha, kutuonesha kwamba sisi ni dhaifu and they are the master of the game. This is the end of the door of the road. They hit me, I hit them. Sintawaogopa, nitawaface very strongly kisheria na very strongly within our association, ndani ya chama. Itafika wakati tutazungumza lugha ya mikono ili tuheshimiane. Taifa letu linafika hapa kwa sababu ya hizi organization na hizi professional body kuchezewa chezewa tu. Watu wanazigeuza, wanajigeuza, wanafikiri. Mimi sichezewi kwa namna hiyo. Sitakubali, ni haki yangu. Na kama sistahili warudishe kila nilichokitoa TLS. Kwa sababu haiwezekani niwe nabaguliwa afu nikae kimya. I'm not an invitee. Mimi ni lawful member in good standing ambaye ninaadhibiwa kwa kutekeleza wajibu wangu wa kikatiba. Na wanaofurahia adhabu hii ni wanaoitekeleza hii appellate board ni mawakili ambao wanajua mimi nilipokuwa nikikemea, nilikemea ukweli. Mkataba wa eGA ni wizi wa rasilimali za Watanganyika, full stop. Serikali yenyewe imekiri, wote mlisikia wanasema tumebadilisha kupitia host government agreement. Walibadilisha nini kama mimi nilikuwa wrong? Kwa nini wabadilishe? Alafu anakuja mwenzako hapa anakuambia you are ethical and you are unethical and immoral. This is pathetic. That was a professional misconduct, na mimi nimehukumiwa kwa kitu. Waulize yule aliyetoa hukumu kwamba nimewakosea viongozi wakubwa wakosolewi, alishaiti kifungu kwamba tuna sheria leo hii kwamba kuna viongozi kwenye nchi hii hawakosolewi. Have lawyers kabisa wanachukua ile kitu huku nail and sinker, wanaanza kutumia kuni embarrass, kuninyanyasa, kunitisha, kunibagaza na kunidhalilisha. My fellow. Kwa hiyo mimi nasema appellate committee sio tu kwamba imejiongoza vibaya, ilidhamiria kwa makusudi, it calculated everything. Ndio maana imejipa majukumu ambayo kama inaweza ikatafsiri uongo hukumu yangu, inashindaje kutafsiri kanuni inayoiongoza kufanya kazi? Wanafanya vile kwa sababu wanaamini kwamba they own process. Nataka kuwaambia they've touched the untouchable. I'm going to hit back and I'll hit very hard. Kwa hiyo ninachoomba mawakili wote wenzangu, msikubali mchakato huu wa uchaguzi. The process is crumbled. Qualitative process iko crumbled. Au la, ifanyike jitihada za dharura, wote turudi tukashindane kwenye sanduku la kura. Tusitafute kurahisishia watu, tukutafutia watu, tukuandaa watu, kuandaa na kufa. Hichi chama ni cha mawakili wote. Unakuwa na chama kina mawakili 12,000 na lakini kinatoa access za uongozi na udhibiti wa uendeshaji wa chama kwa kakundi ka watu wasiozidi 10 au 15. How could we let it go this way? Leo TLS inalia njaa ya fedha licha ya utitiri wa wanachama huu. No accountability at all. Member wa TLS wanakuwa harassed mahakamani, wanakuwa harassed polisi, wanakuwa harassed kwenye jamii. Kila mtu akishika mic anatukana member wa TLS. Viongozi wako pale wanacheka cheka tu, wakati we have to hit back. TLS is a victim of the circumstances. We need someone to talk on our behalf. We need someone to speak. We need someone to lead this association ili kuhakikisha kwamba dhuluma na uonevu, maana yake tunaua msingi mkuu wa utawala wa sheria. Hatuhitaji double standard, tunaua msingi mkuu wa utawala wa sheria. Hatuhitaji double standard. Mpaka ilipompa Bosco ili aje aniwekee pingamizi mimi, ndio nao wakakumbuka upetepeta.
Watu wanataka kuingia kutepetesha hapa kwenye nchi. Wamasai wananyanyaswa, huisikii TLS. Michakato ya katiba inavurugwa, huisikii TLS. Sheria zinakiukwa na upotoshaji unafanyika hadharani, huisikii TLS. Then you call yourself a law society. Watu wanataka kugombea, turekebishe chama kirudi kwenye misingi yetu, kwa sababu misingi yetu ni ya kisheria. We are not here to seek some grace and mercy from somebody. Tuko hapa kutekeleza wajibu wetu. We don't need anybody money. We can full operate through our sources tukiwa na accountability. Lakini tunaharibu electoral process kwa sababu tunafikiri Mwabukusi is a black egg. Let's take him out. Let's take him out. Ilichofanya kamati ya rufaa ni dhuluma dhidi yangu, dhuluma dhidi ya mawakili, dhuluma dhidi ya wapenda haki na dhuluma dhidi ya michakato ya kidemokrasia. Ni kitendo cha aibu ambacho hata shetani hawezi kusimama nacho hadharani. I'm so ashamed. Na ninasema ninakwenda mahakamani, lakini vile vile narudi ndani ya TLS kuongea na wanachama bila woga wala upendeleo. Tuweke mgomo, hakuna kwenda kupiga kura kwa namna hii. Hatua hizi ni za uonevu. Hatuwezi kuwa, siwezi kukubali. Mimi nilishasema sitakimbia nchi hii hata nukta moja, hakuna wa kunikimbiza. Hii nchi ni yangu. Sitatishwa, sitababaishwa, sitatetemeshwa. Na nilisema kama hawataki wakubaliane, wachukue vyeti vyao vyote, lakini nitabaki na akili yangu, nijue kwamba siko TLS. Lakini as long I'm a lawful member, kikombe hicho walichokikoroga watakinywea bila kujali uchungu au utamu wake. Freedom aseta aluta continua. Wamelianzisha, mimi nakwenda kumaliza. Naomba mawakili mniunge mkono, Watanzania mniunge mkono, wana mageuzi mniunge mkono, na wapenda haki wote mniunge mkono kwa maslahi ya taifa, maslahi ya utawala bora na utawala wa sheria. Asanteni sana.
Jamani, kama mna maswali mnaweza kumuuliza.
Asante Wakili Mwabukusi. Mimi naitwa John, natoka Jambo TV na maswali yangu matatu. Umesema umeondolewa kwa kukosoa viongozi. Hii ndio sababu iliyokufanya kamati ya uchaguzi kuondoe kwenye mchakato huu. Watanzania wanataka kujua precisely ni jambo gani ambalo ulilikosoa limeonyesha kwamba ni kinyume na taratibu za TLS kiasi kwamba mpaka wakuondoe, kwa sababu recently umekuwa ni mtu ambaye ni vocal, unazungumza masuala mbalimbali ya kitaifa. Swali la pili, umesema TLS imekuwa puppet wa watu. Nini hasa ambacho TLS imefanya ilitakiwa kufanya ionekane ni chama kinacholinda maslahi ya wanachama na umma kwa ujumla? Kwa sababu kwa maoni yako hapa unaonyesha kwamba TLS imeamua kukaa na upande wa serikali, imetelekeza hata mawakili ambao ndio wanachama wake. Swali la tatu, maslahi ya umma yanatajwa maslahi ya umma yanatajwa kama vile uwepo wako wewe kwenye uongozi wa TLS na kutokana na mahusiano yako wewe na serikali yalivyo, inaonyesha kwamba ni threat kwanza kwa chama chenyewe, kwa sababu chama TLS na serikali ni watu ambao ni stakeholders ambao wanafanya kazi kwa pamoja kwenye masuala ya kisheria. Sasa recently wewe mahusiano yako wewe na serikali yamekuwa ni very controversial mpaka ukapelekewa kupelekwa kwenye kamati ya maadili. Sasa je, hauoni kwamba utakapo kama wakikuruhusu kuwa kiongozi wa TLS, mahusiano ya chama kwa maana yata compromise na mahusiano ya serikali ambapo ni watu wawili ambao wanafanya kazi ni parallel?
Ya, asante. Kwanza kwenye swali la kwanza umeniuliza kuhusu kuondolewa kwa kukosoa viongozi. Watanzania wanataka kujua nilikuwa nakosoa mambo gani. Ni kwamba nilipofikishwa kwenye kamati ya maadili nilikuwa natuhumiwa kumkosoa spika, waziri mkuu na rais kuhusu mkataba wa IGA. Mambo niliyokuwa nakosoa ni kwamba IGA iko kinyume cha sheria namba 6 na sheria namba 5, jambo ambalo ni kweli. Jambo la pili, nilikosoa kwamba niliwaambia kwamba walienda bungeni wakapitisha mswada bila kujua wanapitisha kitu gani. Na hili nilikoti Hansard, sio maneno yangu, nilikoti Hansard na wote ni mashahidi. Mlimsikia spika anasema wanapitisha nini, wabunge wanapitisha nini, lakini mwisho wa siku tulipofika mahakamani wote mlisikia walisema ni mkataba ambao ni binding. Kwa hiyo nimeadhibiwa kwa kusema ukweli kwamba spika, waziri mkuu na rais kwa wakati mchakato huko bungeni waliwadanganya Watanzania. Lakini kamati ikajifunga kabisa masikio, yani haikutaka kusikiliza ushahidi, haikutaka kusoma Hansard tulizotoa. Wakasema umewataja viongozi wakubwa, unaweza ukasababisha matatizo kwenye nchi. Kwa hiyo nchi hii mkubwa hata akinyea pilau yako wewe sema ameunga chumvi tu, endelea kula hivyo hivyo. That's what they said. I'm not that kind of a person. Kwa hiyo naomba Watanzania warejee zile Hansard, warejee hukumu, nitaitoa na kuisambaza ili waione, ili waone ni kweli nilitukana au nilisema ukweli, kwa sababu haya waliosema viongozi yamo mitandaoni, yamo kwenye vyombo vya habari, yako kwenye Hansard ya Bunge. Mimi ndio niliwapigia kelele na nikaadhibiwa kwa hayo. TLS kuwa puppet au kuonyesha, yani ninaposema puppet, unajua chama kinapokuwa kinakuwa na watu ambao hawapendi uadilifu. Ndio maana unakuta chama cha TLS kinaongeza wanachama lakini kinazidi kuishiwa. Tuhuma za ubadhilifu, tuhuma za matumizi mabaya ya fedha kwenye chama, malalamiko ya mahitaji ya wanachama kutokushughulikiwa kwa wakati. Hawa wote ni watu wanaoform na kuzuia changes, kwa sababu wanajua changes is unpredictable. Kwa sababu wanajua mimi huwezi kunionga bro, mimi hakuna mtu anaweza kanionga, kwa sababu nilishapita level ile, nasema siku zote. Kwa hiyo najua if I sit there hakuna mtu atafanya ule ujinga tena, na yeyote aliyofanya atakohoa mpaka senti ya mwisho. Hizi ni pesa za watu, ni michango ya watu. Hawa ndio hao wa ndani na wa nje wakikutana ndio wanaopambana kunishambulia mimi, lakini sitaki kuvindicate mtu, mimi sitaki kushambulia mtu. Mimi nazungumzia namna ya kuiweka taasisi ijitegemee, tuwe na uwajibikaji. Kwani utumie vibaya michango ya kwani usiwe na sera inayoeleweka? Haiwezekani uwe na mawakili 12,000 alafu unalia desperate, huna hata shilingi ya kujiendesha, you just crying always, sina pesa, sina pesa. Kuna mawakili wanakosa hata huduma za mikopo nafuu. Mtu anakufa, wakili mwenzako labda anakufa kwa kukosa milioni 3 4. They are dying bro. Wakili anakwenda tu, nenda mahakamani siku hizi tunaita shifting goal rules. Angalia maamuzi, hakuna categorically mahali ambapo mawakili tunawaiambia mahakama no. Wote tumesoma, nyie ni majaji, ni mahakimu, sisi ni mawakili, ila tumesoma sheria hii. Shifting goals principle hatutaki, tunaweka mguu chini. Ndio kazi ya utawala wa sheria. Umeiona wapi TLS ikiongoza? Siku hizi unaenda mahakamani kama kupiga ramli. TLS haizungumzi. A court and mahakama na TLS ni kama siagi na mkate, lazima vioperate katika namna ambayo ina coherent na predictable. Utawala wa sheria, wote mmeona matendo mabovu yanafanyika. Ukiwa na cheo, tendo lako si baya. Watu wanaingiziwa vyupa mpaka kwenye makalio, kesi zinaondolewa. TLS kimya. Watanzania wanadanganywa, wanahitaji miaka 3 kufundishwa katiba. TLS kimya. Nani atamfundisha miaka 3 katiba? Katiba ipi Watanganyika waliwahi kuandika? Tuliwahi kuandika tunahitaji miaka 3, na kipimo cha miaka 3 nani kakiweka? Tumeona angalia Wamasai. Nani asiyejua Wamasai wako Ngorongoro kisheria? Nani asiyejua kwamba ile sheria haijafutwa? Wamasai wanaondolewa, the whole Masai land wanakuwa kama victim. TLS kimya. Soma section 4 ya TLS Act. Nini wajibu wa TLS? Kwa nini hatusimami na watu? Why are we not relevant? Haya ndio wanasema Mwabukusi akija hapa tafadhali. Na kweli mimi nikija TLS itakuwa relevant kwa umma na kwa members. Lingine umeniuliza maslahi ya umma yanayotajwa. Mimi ni threat kwa serikali bro. Mimi ni threat kwa majizi na matoa rushwa, sio threat kwa serikali. Mimi ni Mtanzania. Ukiniambia threat kwa serikali, maana yake mimi natishia nchi yangu mwenyewe. Ina maana serikali ni majizi. Jitu lolote jizi Jitu lolote lisiloheshimu sheria, jitu lolote linaloteka watu. Sisi hatuwezi kuwa, mimi siwezi kuwa kiongozi wa TLS leo mtu anatekwa, kiongozi wa umma anaenda kuchangia matibabu baada ya kukamata wahalifu. TLS uko kimya. Wewe nani atawasaidia wananchi kwenye kutafsiri sheria? We have to be strong. Lazima mtu ajue this is TLS. We are there speaking for the people. Sio kila mtu, kazi yetu sio pesa tu, ni wajibu kwa umma pia. Watu wanatekwa siku hizi, imekuwa fashion, mtu anatekwa, anapigwa mataya, anavunjwa, watu wanamchangia, wanageuza siasa. TLS kimya, nani azungumze? Nikizungumza hapo utasema kwamba I become irrelevant to the government. Mzee, hatuingii TLS ili kuanza siasa za scratch my back, I scratch yours. We are there to save the member and to save the republic. Saving the member is kuhakikisha kwamba mawakili wanaheshimiwa. Taaluma ya uwakili ni taaluma adimu. Saizi ni rahisi tu wakili kufukuzwa na kufutiwa uwakili wake kuliko mfagizi wa mahakama. Yaani unaweza ukaingia tu kwa jaji umejitikisa tofauti, mzee, unapoteza uwakili pale pale, lakini jaji yule yule hana uwezo wa kufukuza mfagizi. Then you call yourself from the office of the court. Umevishwa koti la bandia, unatembea nalo, unadunda na mabibu yetu, tunafikiri tuko salama. We need people, we need leaders who are going to stand for the members' affairs. Na ninapo stand for the member affairs, if it means to fight with the government, it is better that way. I will fight. Mimi nasema wazi, wala ukigusa interest za member, as a leader, I will lead them to stand against that. Na nikifanya hivyo sitafanya kosa lolote. Government kama anasema twende tukafanye vurugu, twende tukapindue nchi, twende tukapige watu mawe. Sio nikukuta unaenda unafukuza, najua kabisa wale wa Masai unawaonea hawajui sheria. Unaifanyia kafi Ngorongoro, watu hutaki waingie wajue nini kinaendelea. Alafu tarajia mimi utaninyamazisha. Mimi sinyamazi kwenye kitu kama kile. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba sina ugomvi binafsi. Mimi nazungumzia maslahi na haki zetu za kisheria, kwamba ninapokuwa na zile haki sitakiwi kuziomba, natakiwa kuzipata. Ni haki zangu, yani utake usitake. Na serikali sio sehemu ya kwenda kuomba, that we are aslika. Kazi yetu ni kwenda kule kupiga na kuhangaika kule serikali. Serikali inawajibika kwa mujibu wa sheria, mimi nawajibika kwa mujibu wa sheria. Sitaki hisani ya mtu, kisicho changu usinipe, sitaomba. Nipe ninachostahili kisheria, usiponipa nitakichukua kwa nguvu. That's how it is. Lazima tujifunze kuwajibika kama nchi, sio kukaa watumwa tu. Serikali, serikali, serikali. Ukuzungumza ukweli, hutaki kuzungumza, unasema utaikwaza serikali, utaikwaza serikali, serikali ni mali ya mtu. Mahusiano ya mtu na serikali yako kwenye katiba na sheria na kanuni tulizojiwekea. Kwa hiyo hiyo ndio principle yangu. Kwa hiyo kama fikiri hiyo ni tofauti, basi aelewe mimi ndio Mwabukusi na niko hivyo.
Okay, asante wakili. Nilikuwa natamani kuongezea hapo. Hizo hatua ambazo unasema kwamba unaenda kupambania haki yako, ni lini sasa unaenda kuzichukua hizo hatua? Ili tujue nini kina.
Kesho nitakuwa mahakamani. Kesho mchakato utakuwa umeshaanza, nimeshaanza, niko na mawakili wangu, tutazidi kushauriana kuhusu drafting na finalization ya documents, na kesho asubuhi zitakuwa mahakamani. Yeah.
Kuna mtu mwenye swali lingine?
Anauliza mahakama gani?
Tunafungua mahakama kuu kwa sababu siku hizi tunaanza online. Labda ikifika kama siku kuna mtu anataka kujua tumefungua, tutawajulisha tena. Tunaanza online, tukishaanza online ndo tutapewa control number, tukishalipa wakati tunafanya zile paperwork then we will notify you, kwa sababu siku hizi inaanza kufailiwa online. Lakini tutakapoingiza tu mahakamani immediately tutawajulisha ili Watanzania na Watanganyika wajue kwamba tumeanza ungo ya pili. Na kama nilivyosema kwamba mahakamani is the one cause, ya pili tuliongea na member, ule mkutano ni wao, wazuie uchaguzi usifanyike, tuendelee na agenda zingine mpaka wagombea wote tutendewe haki, kwa sababu mimi nina haki ya kugombea, na wapuuze wale wengine wote wanaosema kwa sababu ameondoka Mwabukusi mimi ndio mbadala wake. Mtu yoyote akisema hivyo wajue ni msaliti, huyo ndio aliyetumwa kwa ajili ya kuhakikisha mimi naondolewa, ili waendelee kufanya hivi, TLS iendelee kunyong'onyea, accountability iendelee kuwa hivi hivi ilivyo, na TLS isichukue wajibu wake wa kisheria kuishauri serikali ipasavyo kwenye mambo yanayohusu sheria, katiba na haki za binadamu katika taifa letu.
Okay, wakati unasema hivi kwamba na unashinikiza wanachama wasiingie kwenye uchaguzi. Je, umeshaongea na wagombea wenzako kuona na wenyewe?
msimamo gani? Je, kama itatokea kama hao wagombea ambao ni wapinzani wao wakubali waingie kwenye uchaguzi, unaona?
Unajua, it's a matter of professionalism. Kuna mfano wa mwanariadha mmoja wa Ugiriki, simkumbuki jina vizuri, walikuwa wakikimbizana na mwenzake Mkenya. Yule Mkenya alikuwa haelewi kusoma, kwa hiyo akawa ameanguka karibu akijua amemaliza. Yule mwenzake anavyokuja kule akagundua kwamba huyu mwenzangu hapa ni kwa sababu ya lugha hajajua. Baada ya kukimbia kumaliza, akasimama akamshika, akaanza kumsukuma, anamwambia go go, mpaka yule Mkenya ndo akamaliza. Lakini baadaye watu wakamuuliza, huyu mwenzako ameanguka, kwa nini usipite kasi kushinda? Akasema hapana, by any way ule ungekuwa ushindi unethical, kwa sababu kwa vyovyote vile alishanitangulia. Ni swala la ethical, na ni swala na ethical ni swala la mtu ndani unavyojisikia. Kama unafikiri kwamba it's fair kwa Mwabukusi kuondolewa inakurahisishia, maadili yako yanakupa moyo kwamba ni sahihi, you proceed. Kama unafikiri sio sahihi, natarajia baada ya tamko langu hili wenzangu wataniunga mkono kwamba either nirudishwe au zoezi hili lisitishwe kunisubiri na mimi, ili tushiriki, tuchuane kuomba kura, tusitafute ushindi wa mezani. Offside trick hizi bwana hazisaidii. Watu wa memba wachague viongozi wao wanaowataka. Tukishindwa tushindwe kuperform, mtulaumu, lakini tusizuiane huku pembeni, inakuwa sio vizuri in any democratic society.
Umaliza.
Asanteni sana.
Naomba la mwisho.